Marais wa Urusi na Uturuki wamekutana mjini Moscow katika jitihada za kutuliza mivutano inayotishia kuzileta nchi hizo mbili kwenye makabiliano ya moja kwa moja nchini Syria.
Что касается прежних изменений, они были, насколько мне известно, только связаны с количеством сроком, да.
Rais Vladimir Putin wa Urusi ameanza mazungumzo yake na Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki kwa kutoa pole kuhusiana na kuuawa kwa askari wa Uturuki kwenye mashambulizi ya anga ya hivi karibuni. Akizungumza katika ikulu ya Kremlin mjini Moscow sambamba na Erdogan, Putin amesema hali katika jimbo la Idlib ambako majeshi yao yanakabiliana katika vita iliyowaacha wakazi karibu milioni 1 bila makazi imekuwa ya kutia wasiwasi na ilihitaji mazungumzo ya ana kwa ana. Kwa upande wake, Rais Erdogan amesema anayo matumaini mkutano wa leo ulioitishwa na Putin utafikia makubaliano ya kupunguza mzozo.
Artırılmasına. Уважаемый господин президент,
Afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Uturuki amesema viongozi hao wawili walikuwa na uwezekano wa kuafikiana juu ya usitishaji mapigano baada ya wiki kadhaa za diplomasia kushindwa kusitisha mapigano baina ya Uturuki na vikosi vya Syria vikiungwa mkono na Urusi.
это принципиальная позиция.
Umoja wa Mataifa umesema mapigano hayo yamesababisha mgogoro mbaya wa kiutu katika vita vya Syria vilivyodumu kwa miaka 9 sasa na kuwakimbiza raia mbali na makazi yao huku mamia kwa maelfu wakiuawa.